Kulala. Tulienda Malawi kwa sababu kuna kitu tulikisikia, si ndio? Sasa kile nilichokisikia kile ndio kinafanya mazingira na hali inanikataa mimi. Kwa sasa ninapofika pale, unaweza ukapata mtu akakupa chakula, lakini asiwe na uwezo wa kusaidia katika hicho. Unaona? Na sisi tukapata malazi, tukapata chakula, tukapata huyo mama sasa, tukaenda kwake. Alikuwa na shule ya watoto. Hiyo shule ya watoto yenyewe ni kama vile hapo tunapopikia hapo, yaani ni kama nyumba imebomoka bomoka. Ameandika kabisa St. John's Nursery School. Akatusaidia. Tulikosa mahali pa kufanyia kile tulichosikia ambacho ndio kilifanya mpaka tukaacha nyumba zetu, tukaacha kila kitu chetu, tukakanyaga Malawi. Lakini tukapata mahali, ndio tukasema tukapata mahali pa kumzalia Yesu hori ya ng'ombe. Tukapata mahali ambapo hapafai. Kwa nini? Kwa sababu mazingira yalikataa. Tukaanzia pale. Tukaanzia hapo. Kutokea hapo ndio tukaja tukapata nyumba, ndio hivyo na hivyo na mengine yakaendelea mpaka hivyo. Sasa kile ambacho unachokisikia kile, ama kile ambacho tunachokuwa tumekisikia, kama hapa ambapo anasema kwamba kwa Yesu Mathayo 11 ambayo tumeisoma, mimi nimeanzia mstari wa 25. Niko wapi tena? Karatasi imeenda. No. Nimeanzia mstari wa 27. Anasema, akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuae mwana ila Baba, wala hakuna amjuae Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Unaposikizishwa, mimi ni mtumishi wa Mungu, niitolee mfano hiyo. Mimi hapa Helena ni mtumishi. Sasa niseme mimi ama wewe ni mtumishi. Nimesikia kutoka kwa Yesu. Yaani kwa njia yoyote ile kwamba ndio umeambiwa na mtumishi umefanya, lakini umesikia ya kwamba wewe ni mtumishi. Huyu Yesu Kristo anasema amekabidhiwa vyote na baba yake. Sasa kitendo cha kukabidhiwa vyote na baba yake vinatokana na kitu alichokisikia. Sio kwamba amekabidhiwa tu. Amekabidhiwa kwa sababu kulikuwa na maagizo. Na yale maagizo aliyoyasikiliza ndipo vyanzo vya utendeaji kazi vilitaka akabidhiwe. Akabidhiwe nini? Ulimwengu. Kwa sababu ulimwengu ndio eneo hasa pa kuja kufanyia kazi, kwa sababu hapa ndipo uharibifu ulifanyikia. Na kumbuka, haya yalikuwa ni makao ya mwanadamu ambaye Mungu aliyatengeneza kwa ajili yake tangu mwanzo. Kwa hiyo mpaka uharibifu huu ambao umekuja kutokea ni uharibifu, alafu mwanadamu amenyang'anywa eneo lake. Sasa aliponyang'anywa eneo lake, ndio maana mamlaka inayotawala na kumiliki inakataa kile ambacho ulichokisikia usije ukakifanyia kazi hapa, kwa sababu hii iko kwenye miliki ya mtu mwingine. Ni kama vile unataka kwenda kufanya kitu kwenye shamba ambalo ulifikiri ni kwenu, kumbe lishauzwa. Kwa hiyo unafika pale umemwaga mchanga na nini, mtu mwenye shamba anakuja anakuuliza wewe ni nani? Anakuambia ni shamba la babangu, tulipewa urithi watoto. Kumbe mwenzenu ashawadhulumu, ashauza ameenda. Anasema babako mimi nimeuziwa na hati zangu hizi hapa, ondoa vitu vyako hapo. Hapana, ni shamba la babangu. Unaanza kubishana naye, hauhitaji kubishana naye. Sasa mazingira yanakuwa yamekukataa, lakini umesikia. Sasa lazima uelewe kabisa kwamba ni mamlaka ipi kupigana, kugombana haitakuwa na maana, lakini ziko mamlaka ambazo zinaweza kukupatia haki endapo kuna kitu cha dhuluma kimefanyika. Kwa sababu kama ndugu yenu aliwadhulumu, basi una haki kisheria, na inawezekana kile kilichofanyika kikapinduliwa kulingana na tamko lililotolewa na kile ambacho walisikia. Kwa mfano, wamepewa urithi, ili shamba ni la kwenu nyote na lisiuzwe. Hiyo ndio kauli imesemwa sasa na baba yetu kwamba pasiuzwe, hapa ni kwenu na vizazi vyenu. Basi haya, mwingine anakwenda kwa unini yake, anaenda anauza.
Nyinyi kwa sababu kuna kitu mlisikia alafu labda kilikuja kuwekwa kwenye maandishi, ile ndio itakuwa utetezi wenu. Kwa hiyo atakayeingia kwenye hatia ni yule aliyeuza. Sasa pale mahakama sasa ndio itatengeneza kesi, itatakiwa pesa zake zirudishwe, ardhi yenu irudishwe. Hii ndio sasa tunazungumza hizi mambo za Yesu alivyokuwa anafanya, ndio kilichokuwa kinafanyika sasa hapo, kwamba ardhi ilikuwa irudishwe kwetu, mamlaka irudishwe kwetu, mazingira yarudishwe kwetu, ili niwe na haki ya kufanyia kile nilichokuwa natakiwa kufanyia hapo kulingana na kile tulichokisikia kwa baba yetu. Sasa mimi sina mahali pa kukaa, tunatakiwa na kuja pale, tumezungumza na ndugu zangu wengine, kumbe si hatuna habari. Yule ndugu yetu anayekaaga hapo kijijini kauza, sisi tunakaa zetu Ulama, tunakaa Nairobi, tunakaa Dar es Salaam, ameuza bila kutushirikisha. Kwa hiyo tunafika pale inakuwa shida. Yesu anasema hakuna anayemjua mwana ila yeye Baba, na yeye kama mwana hakuna anayemjua Baba ila yeye mwana. Na anasema na yeyote sasa, yani katika kumjua na yeyote yule ambaye mimi mwana nitakuwa ninamjua. Anasema na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia, kwa sababu huyo mwana ili aweze kumfunulia huyo ambaye ndio yeye amependa, lazima awe sasa yeye mwana amemjua huyo na huyo amemjua mwana, na huyo atamjua huyu na huyu atamjua huyu, kwa sababu kuna kitu pia huyu alisikia. Sasa ndio tunakuja sasa kwenye wokovu. Tunazungumza habari ya maisha ya wokovu, ndio tunakuja kwenye wokovu kwamba mimi mpaka niokolewe lazima niwe nimesikia habari za Yesu, Injili inayomhubiri Kristo. Tuna shida sana kwenye wokovu kwa sababu kuna watu ambao wanashindikana kwa sababu walisikia kitu chengine na hicho ndicho wanachokitendea kazi. Walisikia habari zingine kutoka mahali kwengine na hizo ndizo wanazotendea kazi, na kwa sababu wanatendea kazi hizo, ndiyo unakuta kwamba Kristo huyu anayesema na yule ambaye yeye apenda kumfunulia. Kwa hiyo Kristo anashindwa kufunua ama kujifunua ama kumfunulia mtu kitu ambaye hajasikia kutoka kwake. Mimi cha Kiswahili kimeeleweka? Msiseme amen. Mmesikia, mmeelewa? Maanake kuna kuelewa nilichosema na kuna kuelewa nilimaanisha nini. Nirudie afadhali, wewe msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Kwa sababu kuna vitu ambavyo tusipovifahamu tunaishi maisha ambayo sio ya kwetu. Yesu anasema mimi nasoma, nisome mstari alafu niuelezee tena. Anasema mstari 27, akasema nimekabidhiwa vyote na Baba yangu. Nakomea hapo kwanza. Kwa nini alisema nimekabidhiwa vyote na Baba yangu? Kwa sababu kuna kitu alisikia, kuna kitu akafundishwa, kuelekezwa, ambaye nimeshaisema kule mwanzo. Akafundishwa mafundisho, tukasema ni nini? Ni maelekezo ya kwenda kufanyia kazi. Lakini maelekezo yale ili aweze kufanyia kazi, kuna vitu lazima akabidhiwe. Sasa yeye amekabidhiwa vyote, kwa sababu vile vyote ambavyo alikuwa anavyo mwanadamu vilichukuliwa mateka pamoja na mwanadamu baada ya anguko. Sasa Yesu amepewa mamlaka juu ya kila kitu ili kirudi kwa yule mtu ambaye alinyang'anywa. Mpaka hapo mmenielewa? Ili kirudi kwa yule mtu ambaye amenyang'anywa. Kwa hiyo bila kukabidhiwa vyote, Yesu hawezi kukamilisha kazi ya kumrejesha mtu, kwa sababu kumrejesha mtu katika ile kazi alitakiwa kuifanya, anatakiwa arejeshe mtu na vile ambavyo vilipewa yeye. Sasa mimi nikisema hivyo sizungumzie habari ya manyumba, sijui magari na nini. Kuna vitu ambavyo tulipewa ambavyo ndio vinaweza vikasababisha hivyo ambavyo watu wanang'ang'ana navyo waweze kuvipata. Na kwa sababu vitu hivyo havijarejeshwa, ndio maana mpaka leo mtu aliyeokoka anang'ang'ana kupata kitu ambacho kipo, lakini kuna kitu ambacho alitakiwa akisikie ndipo aweze kupewa. Hizo nikasema Tambulisha kama zana, ndipo aweze kupewa. Atakapopewa hivyo ndio vitamwezesha yeye kupata vile anavyovitaka kwa macho ya kibinadamu. Hapo nimeeleweka kama bado tena jamani? Msinifanye nikabadilisha somo. Mungu tusaidie kuelewa. Kuna mtu hajaelewa? Umeelewa? Amen. Kuna mahali nataka niwapeleke sasa, sitaki kuwapeleka haraka. Nikiwapeleka haraka nitawafikisha, lakini nitawaacha. Na nikiwaacha hamtafika, mtakuwa hamjafika. Mtafikiri mmefika, kumbe hamjafika, kwa sababu hapo ndipo panapotesa kanisa na utumishi. Ndio najaribu tu kwenda polepole polepole, na Mungu anisaidie muda uweze kunitosha, sije nikabakia na mimi njiani. Kwamba kuna huyu Yesu Kristo mpaka akapokea ule. Yesu alikuwa hapa duniani kwanza, ameishi hapa duniani kwanza, ameishi bila dhambi, lakini amevaa mwili wa kibinadamu. Kitu gani kilimfanya aishi bila dhambi na yeye alikuwa ni mwanadamu? Ndio mtu aliyeokoka anatakiwa awe nacho. Na hicho kama huyo mtu hajakabidhiwa, ina maana kuna kitu hajasikia, hata ndipo aweze kuishi alivyokusudiwa. Alafu mtu huyu ndio ana struggle kuacha dhambi. Yaani wewe ulihubiriwa kule mwanzo ukaacha dhambi, ukasema umeacha dhambi. Sasa mbona mpaka sasa wataka kuacha dhambi? Kumbe kuna maisha baada ya kuacha dhambi nikaokoka. Sasa watu tuliookoka hatuyaishi hayo maisha, kwa sababu maisha hayo inakuwa ni kama vile hatujayapokea, na kwa sababu hatujayapokea hayawezi kufanyika kuwa uhalisia kwenye maisha yetu. Ndio sasa Yesu anasema hapa, anachokisema Yesu sasa hapa tunaondoka kwenye masuala ya sisi tunaishi, sisi ni waumini, kama mathalan sisi ni waumini hapa kanisani, tunagawanyika hapo, lazima tutenganishwe hapo. Ikifika kwenye kusikia tunatengana, tunaachana, hatujuani, kwa sababu mimi nitasikia na kwenda kutekeleza nilivyoelewa, na wewe utasikia utatekeleza ulivyoelewa. Kwa ikishafika hapo, sisi tutakuwa tumekaa pamoja hapa, lakini tutakuwa sio wamoja tena. Inategemea nani ameelewa nini, ndipo akafanye nini, ndipo viachiliwe nini kwa ajili yake, na ndipo aishi vipi kama alivyokusudiwa. Kwa ikifika hapo ndio tunakutana kwamba tunatofautiana sasa kwenye wokovu ama kwenye maisha ama kwenye utumishi, even maisha baada ya wokovu. Yesu anasema hapa ya kwamba nimekabidhiwa vyote na Baba yangu. Kwa hiyo kuna kitu alisikia, na sio kusikia tu, baada ya kusikia alielewa, ndipo akakabidhiwa zile zana. Kwa hiyo alielewa kile alichotakiwa kukisikia. Mimi naweza nikaelewa kile ambacho sicho nilichokusudiwa kukisikia. Mimi nikiuliza hivyo, kama nifafanue kwa namna hii, nikikuuliza Nehemia, nikisema nikae na mtu mmoja mmoja, sasa tunafanya counseling, mtu mmoja mmoja tunataka nizungumze naye, nimuulize Nehemia, naanza na Nehemia, yani mfano Nehemia, naomba unipe historia yako, ilikuwaje mpaka ukaokoka? Nitagundua kuna kitu, alafu nitagundua maisha yake ya sasa yanatokana na kile alichokisikia. Nimuulize na Emmanuel naye, ehe, Emmanuel, ilikuwaje mpaka ukaokoka? Ah, nilikuwa hivi, si nilienda kwenye mkutano ikawa hivi na hivi na hivi. Alafu ikaja hivyo, nitagundua ndio maana iko hivi leo. Nimuulize Musa hivyo hivyo, nitagundua ndio maana yuko hivi. Alisikia nini? Sasa Yesu, maanake kile ulichosikia ndicho utakachokabidhiwa zana zake. Na kama uliposikia hukuisikia injili ya Kristo Yesu, nitaihubiri hiyo injili, nitaisema hapa baadaye, na kipindi cha mchana nafikiri nitaizungumza, na Mungu anisaidie niweze kumaliza. Ndio maana nataka asubuhi hii niweze kutengeneza njia ikae vizuri. Kama sikuisikia injili ya Kristo, ama kama nilisikia injili ya Kristo alafu shetani akaja akaiondoa. Si Yesu alisema kwenye Mathayo 13, mpanzi akapanda mbegu, zingine zikaanguka kwenye njia, zingine zikaanguka kwenye mwamba, zingine zikaanguka kwenye miba, zingine zikaanguka kwenye udongo mzuri.
Kwenye udongo mzuri ziliota kwa sababu zilifika kwenye eneo husika, zikapokea kile kilichokuwa kinatakiwa kufanya mbegu ile yote ikaonekana. Iliyoanguka kwenye njia ilifika mahali ambapo sipo, kwa sababu ile ni barabara na ina wenyewe wanapita, watu wakapita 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 wakakanyaga, ikafia. Kwa hiyo hata kama kile alichokisikia kilikuwa ndicho, kwa maanake mbegu ilikuwepo ikapandwa, lakini ilipandwa mahali ambapo sipo, na mahali ilipopandwa kukawa na vurugu mechi. Sasa kuna mawili, mtu huyu alikuwa hajafanya maamuzi ya kweli. Hapo mimi nataka mnielewe sasa. Ndio nasema nikimuuliza Nehemia, wewe ilikuwaje mpaka ukaokoka? Kwanza siku yule kijana hapa alituambia ajui hata maana kuokoka ni nini, ukamuongoza sala toba mara ya pili. Lakini ulisemaje? Tulishamuongoza. Si umeona hiyo sasa? Kwa maana yule kijana akiendelea na wokovu hakuna mahali anaenda kwa ile sura aliyokuwa nayo mwanzo. Kwa sababu zile zana ambazo anazotakiwa kuwa nazo ili zimwezeshe yeye kuishi kwenye wokovu hawezi kuzipata, kwa sababu lazima kuna kitu akisikie kwanza. Masikio yake lazima yasikie. Maanake kwa kusikia ndio nitakuja mstari wa pili kule kwenye Warumi, ndio inakwenda kwenye moyo. Sasa bila kusikia alafu kisha ndipo iende kwenye moyo aweze kuamini, hakuna wokovu hapo. Hakuna kitu gani? Hakuna wokovu hapo. Na kwa sababu hakuna wokovu, yani nasema hakuna wokovu kwa maana hiyo, kwa sababu kuna kitu ambacho sasa utatakiwa ukabidhiwe ili sasa uweze kukifanyia kazi. Sasa utawezaje kuishi wokovu wakati wewe ufahamu huo wokovu? Haiwezekani. Sasa Yesu anazungumza habari zake na baba yake, alisikia akaelewa, akapewa zana za kuja nazo duniani, na akaja duniani akasulubisha mwili wake pale. Kwa hiyo akaja duniani, na alipofika duniani, maanake ukisikia na ikapenya kwenye moyo, lazima mwili utasulubiwa. Yaani hiyo ni lazima, mwili utasulubiwa. Sasa zana za Mungu haziwezi kufanya kazi kwenye mwili uliobeba uhai wa ukale. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini hapa sasa? Zana za Mungu haziwezi kufanya kazi, hazibebi uhai ndani ya mwili wa mtu ambaye amebeba ukale. Ukale nikisema mnaelewa ya kwamba vitu vya kale bado vinaishi ndani ya mtu, na vitu vya kale vinaishi ndani ya mtu kwa sababu kuna kitu hajakisikia, hata kiwashe masikio, hata ndipo kile ambacho kinakaa ndani yake kionekane, sio kionekane na mtu mwingine, akione yeye. Yaani ile tochi imewekwa hivi namulikia yeye, lakini macho yake ndio anatakiwa yaone, hata ndipo aweze kuona. Kwa hiyo naona kwamba Yesu anasema alipewa ulimwengu, alipewa vitu vyote. Kile ambacho Yesu sasa alichokipokea kutoka kwa baba yake, anasema mimi nikitembea Helena hivi natembea, si mnamuona Helena tu, hakuna anijuae. Ndicho alichokuwa anasema Yesu pale, hakuna anijuae, hakuna anayenijua mimi, kwa sababu mimi niko ndani kulingana na vile vilivyowekwa ndani vitakavyoniwezesha mimi kuishi sasa. Ndipo sasa mtu anasema sasa huyu anafanyaje hivi, huyu anafanyaje? Sio mimi. Ndio Yesu ana sio yeye. Yeye pale alikuwa amevaa mwili wa kibinadamu, lakini alikabidhiwa ulimwengu na akapewa zana za kuja kushughulika na ulimwengu ili aweze kufanikisha kile ambacho alitakiwa kukifanikisha. Ndio pale tunasema kwamba Zerubabeli akaambiwa si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali ni kwa Roho wangu, kwamba nimekupa kuwabeba watu wewe kutoka huko uhamishoni uwalete Yerusalemu, waende wakajenge nini mji wao na hekalu. Usitafute tafute utawabebaje, sio utafanyaje, utafanya nini, ni juu yangu mimi. Viwekezo mimi ndio niliwapeleka, na mimi nikisema watakaa huko kwa majuma hayo 70, na wakishakaa huko baada hapo nitawatoa, na nimeweka kwenye kumbukumbu namna ya kuwatoa niko nayo mimi. Ile wanasema formula ndio kile ambacho niliwaambia, nikasema nilienda Arusha, nilitumwa Arusha kwenda kazini, na nikawa naanza kuuliza sasa mimi nitafanyaje kazi? Mbona mimi hata mimi sijui watu wanaonaje pepo, Watu wanafanyaje? Wewe unaona tu mtu anafanya hivi, anafanya hivi. Mimi sijui, hata sioni, sielewi. Roho Mungu akanambia format ni ya kwangu, sio ya kwako. Wewe unanihitaji mimi, nenda kazi. Kuna mtu anaelewa ninasema nini hapa sasa? Kwa hiyo Yesu akasema mimi sasa wala hakuna amjuae Baba ila Mwana. Mimi namjua Yesu aliyewekeza ndani yangu. Wewe unamjua Yesu aliyewekeza ndani yako. Mimi sijui Yesu amewekeza nini ndani yangu. Na wewe huwezi jua Yesu amewekeza nini ndani yangu. Capacity, uwezo wa kubeba kile ambacho ametaka mimi ni, ama yule ambaye ndiye niliyekuwa nimekusudiwa kuwa, lakini kwa sababu wakati sijaokoka nikawa bogus. Hivyo mjaona mtu ambaye kabla hajaokoka ni mlevi chakari wa kutupwa, lakini sio huyo, kwa sababu wakati huo yuko kwenye uharibifu. Lakini siku anaokoka alafu akawa amesikia, na kila alichosikia ndipo Mungu akawekeza zile zana ambazo zilitakiwa zianze kufanya kazi ndani yake muda mrefu, lakini kwa sababu alikuwa kwenye ulimwengu ule na amekamatwa kwa jinsi ile, vikawa haviwezi kufanya kazi. Alafu nashangaa mtu ameokoka anageuka kabisa, anakuwa sio yule tena, anaishi maisha mazuri. Wengine ni wachawi walikuwa, wengine waganga kienyeji, wengine walikuwa hivi, wengine walikuwa hivi. Anabadilika kabisa kabisa. Historia ya ulevi, historia ya uwizi, historia ya uganga, historia ya uchawi inafutika kwenye maisha yake. Anakuwa yeye yule ambaye alikusudiwa kuwa, kwa sababu amepokea zana zinazomwezesha yeye kuwa hivyo, ambapo huyo sasa ndio Helena. Yaani kama ndio mimi sasa nilikuwa mlevi nini, huyo ndio mimi sasa. Watu wananiona nikiwa nimeokoka. Ndio watu wanaanza kushangaa, jamani, huyu ndio yule alikuwa analalaga mtaroni jamani, alikuwa anavaa shati moja nyeupe mpaka imekuwa rangi ya ugoro wa istuli, haifuliwi. Ndio huyu sasa hivi anavaa suti, anahubiri, anafanya hivi. Huyu ndio yule kahaba, ndio ile Maria Magdalena. Alisikia nini? Alipomsikia Yesu pale kisimani, ikapindua maisha yake, kwa sababu alisikia neno sahihi, akapewa zana sahihi, badiliko likawa perfect katika ile asilimia yake Mungu, kulingana na jinsi yule mtu alitakiwa kuwa. Maria Magdalena ndio yule, mpaka akawa kila anachofanya yeye anawaza ni Yesu, ni Yesu, na hakupungukiwa kwenye maisha. Sasa leo sisi, mimi nataka tuondoke kwenye wokovu bandia, kwa sababu wokovu bandia unabeba utumishi bandia. Wokovu halisi unabeba utumishi halisi. Wokovu bandia bado kwenye utumishi pia utabeba shida. Shida. Kwa sababu kuzipokea zile zana za kufanya wewe utumike katika kile kiwango ambacho Mungu alikusudia ukitumikie, hautaweza. Utabaki kuona kwenye ndoto na maono tu. Kama nimeona nikiwa nahubiria mkutano watu stadium, nimeona anapanda ndege naenda Ulaya, hutaipanda, utaingia kaburini hujaipanda hiyo ndege. Utaingia kaburini hujahubiria hiyo stadium. Lakini wewe ndio huyo uliyekuwa unaonyeshwa, ila zana huna. Zana za kukufanya ufanye hayo huna. Na kwa sababu huna, huwezi kufanya. Kwa hiyo utabaki tu Mungu alisema, Mungu alisema, Mungu aliniambia, Mungu alisema. Kwa hiyo utaishi na matumaini yasiyokuwepo, ni hewa. Lazima tufike kuweza kujua. Ndio hichi Yesu anasema hakuna anayemjua Baba isipokuwa mimi ambaye yeye amewekeza zana zake kwangu. Kwa hiyo ninavyomjua mimi Yesu alivyowekeza zana zake kwangu, wewe huwezi mjua hivi. Utamjua kwa jinsi unavyomjua, ulivyosikia. Lakini mimi pia nitamjua kwa jinsi ninavyomjua ama nitakavyomjua, na kama jinsi nitakavyokuwa nilisikia. Sasa kwa jinsi ambavyo nilisikia na zana zilizowekezwa kwangu, ndio nikisema nasema kwa sababu nasema habari za yule ninayemjua kwa jinsi ninavyotakiwa kumjua. Na wewe ukisema utasema kwa jinsi ambavyo utasema, kwa sababu kwa jinsi ulivyomjua.
Hapo ndipo panapokuja kwenye kumaanisha kwangu katika utumishi wangu. Siwezi kuwa mtumishi wakati bado narandaranda, nafanya vitu ambavyo havistahili. Kuna kitu hakijakaa vizuri mahali pake, kwa sababu kuna kitu sijakifahamu. Sijamfahamu huyo anayetakiwa kuwekeza ndani yangu, ndipo mimi nifanye ninachotakiwa kufanya. Sasa swala sio kuitwa mtumishi, swala namjua. Yesu alisema namjua na yeye ananijua. Amesema mstari wa 27, namjua. Akasema nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana. Yeye aliyewekeza ndani yangu ndio anayenijua, kwa sababu ndio anayejua ni nini amewekeza ndani yangu. Wewe huwezi kunijua, mimi siwezi kukujua wewe, ila yeye aliyewekeza ndani yako ndio anakujua kwa jinsi ambavyo unavyotakiwa kufanya sasa, ama kwa jinsi unavyotakiwa kuenenda ama hivyo kutenda ama kutumika. Sasa anasema wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila mwana. Mimi na Yesu tunajuana katika utumishi alioweka ndani yangu. Ndio nasemaga kwamba wewe ukitaka kunielewa nielewe, usipotaka wewe achana na mimi. Mimi Yesu ananielewa na mimi namuelewa kwa sababu ya zana alizoweka ndani yangu. Wewe ukitaka kuelewa elewa, usipotaka wewe acha. Acha. Lakini haitafanya yeye asinielewe. Wewe ukisema, yaani tuwe mifano hiyo sasa. Wewe ukisema huyu anakosea, sijui anafanya nini, sema. Sijui Nehemia anafanya hivi na hivi, sema. Lakini yeye anamjua yeye yule, na yeye yule anamjua yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mimi na utumishi wa namna hiyo unafunga macho ya maigizo. Hauwezi kufanya kile mtu mwingine anafanya. Utafanya, maanake wewe unatumia vyanzo vya kazi nyingine kwenda kutaka kufanya vitu vingine. Mnaona mahali tunakosea hapo? Na ukishafika hapo umetengeneza mchanganyo wa maisha yako ya kitumishi, na safari inaishia hapo mpaka utakapoelewa kwamba hapa nimefanya makosa. Uachane. Yaani mimi sijamuelewa Mungu bado kwa kweli. Kanuni zake ni za ajabu sana. Nibomoe kile, niachane na kile, ndipo nianze. Hakuna kupandia ile kusema kwamba unachomekezea. Kwa hiyo kwamba sasa hivi kwanza hata kama niliharibu hapa, hata kama nilienda hivi, bado naweza kwenda bado. Sawa, mimi nimeacha sasa, lakini vile bado vipo. Nimemjua Mungu wa aina fulani. Atabomoa mpaka lile jiwe la mwisho, kwa sababu hawezi kupanda kwenye jiwe hilo. Kwa nini? Kwa sababu nilimsikia nani mpaka hilo jiwe nikaanza kulijenga. Sasa kama nilimsikiliza shetani ndio nikaanza kujenga hilo jiwe, nikaliweka hapo, ndio nikapanda majiwe mengine, mawe mengine. Mungu hawezi kuja kupanda hapo juu. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Ndio maana ilikuwa ni rahisi kwake hata kuwasamehe taifa wale wakina Adamu, lakini ilikuwa lazima kila kitu kibomolewe ili aanze upya tena, kwa sababu msingi ambao tayari ulikuwa unaenda kufanya kazi ulikuwa ni wa kishetani, na ikisha kuwa hivyo hakuna kitu kingeendelea kwake yeye. Sasa Mungu yuko very strict, Mungu yuko makini sana na anasimamia kanuni zake kwa sababu zimepandwa mahali ambapo hakuna mchanganyo wowote. Sasa mimi nikikaa na mchanganyo wangu, jamani, ndio anasema nitakutapika, kwa sababu sita fit in mahali ambapo nataka kukaa, sitakaa mahali ninapotaka kukaa. Hizo kanuni zimenitengenezea mazingira ya umakini, na mimi nakwambia na wewe zikutengenezea mazingira ya umakini. Tunapoteza muda alafu tutakuja kuutafuta huo muda ambao sasa hivi haupo tena. Tunapoteza muda jangwani, tutakuja kuutafuta huo muda ambao hautakuwepo tena. Sababu kila tunavyoendelea kuishi ule muda unaenda ukipotea, na tunapoelekea hautakuwepo tena. Ndio ile Wanaswahili wanaosema kwamba angalia usikumbuke kuvuta shuka wakati tayari kuna kucha, ni alfajiri.
Hata ukilivuta uwezi, maana unatakiwa kumwamini. Sasa hiyo ndio hatari ambayo tulionayo sisi kanisa, ambayo tunatakiwa kuelewa haya ambayo tunaojifunza Bwana ametupa, ili tuweze kwanza nitambue kwanza mimi nilimsikia nani, namsikia nani na kadhalika. Itakupa wewe kuelewa hivyo, na pia utakusaidia na mtu mwingine. Kwa hiyo ndo anasema kwamba hakuna anayemjua mwingine, ni mimi namjua babangu na baba ananijua mimi mwana. Alafu sasa ndo anakuja kusema na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Kwa hiyo yule ambaye mwana atapenda kumfunulia ni yule ambaye wameshibana, na kushibana si kwa njia nyingine. Nilisikia nini kwa Yesu? Nilisikia injili gani ambaye ikaenda kugeuza maisha yangu, ikageuza